Natumai buheri wa afya mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe katika nPoint habari inayosoma kwako na mimi Rausat Swedi, nikikupitisha katika yale yaliyojiri duniani leo, na moja kwa moja ni muhtasari wake. Mbeya na Mwanza waungana katika mgomo wa wafanyabiashara, na huko kimataifa polisi wa Kenya wafyatua mabomu ya machozi kwa waandamanaji. Na Rais Ruto atamudu kuwatuliza vijana wanaoandamana huko Kenya. Moja kwa moja ungana nami ili uweze kupata undani wa habari hizi. Siku moja baada ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kugoma na kufunga maduka yao leo Juni 25, wafanyabiashara wa jijini Mbeya nao wamefunga maduka wakiungana na wenzao wa Dar es Salaam na Mwanza kushinikiza serikali kusikiliza malalamiko yao juu ya kodi zisizo rafiki kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukielekea kimataifa, maafisa wa polisi wameshika doria katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wakati wa maandamano ya kupinga mswada tata wa fedha. Inaripotiwa kuwa maduka na biashara nyingi zimefungwa mjini humo. Nikisalia hapo hapo nchini Kenya, Rais wa Kenya William Ruto amesema yuko tayari kuwashirikisha vijana katika juhudi za kulitafutia ufumbuzi swala la mswada wa fedha nchini humo. Msimamo huo wa kiongozi huyo umekuja baada ya kushuhudiwa maandamano makubwa yaliyotikisa nchi hiyo ya Afrika Mashariki kwa siku kadhaa sasa. Je, atafanikiwa kuwatuliza vijana? Babu Abdallah amezungumza na Maimuna Mwidau, mchambuzi wa siasa za Kenya, na kutupa taarifa zaidi.
Ile haki za vijana na haki za mwananchi kuweza kufanya maandamano ambayo hayana vurugu na kutaka mabadiliko katika haya masuala ya uchumi. Sasa yeye kukubali kwamba anataka kuzungumza na wao ni kwamba ama anataka kujua ni namna gani haya mabadiliko yatafanyika.
Umetaja nukta muhimu sana ya vijana Kenya nzima, manake vijana wanaoandamana hivi sasa hawana mafungamano yoyote ya kisiasa, ukabila na hawaonekani kuwa na kiongozi maalum kama tunavyojua. Unaanzaje kufanya mazungumzo na vijana kama hawa?
Kusema kweli, mazungumzo hayawezekani, hilo kwa hakika hayawezekani kwa sasa, kwa sababu ya ule mfumo wa vijana waliotumia. Kwanza si mfumo wa kikabila, kwa hiyo huwezi kujua wanatoka sehemu moja. Si mfumo wa kidini. Huu mfumo umetokana na hali ya uchumi. Kwa hiyo kama kweli rais anataka kuwasikiza ama kushika yale waliozungumzia matakwa yao, basi ni rais aanze kusikiza yale mazungumzo yao na atekeleze. Hashindwi kutafuta mbinu ya kutekeleza yale matakwa ya hawa vijana, kwa sababu wanazungumza katika mitandao wazi. Ni vijana wamesoma, ni vijana waelewa, wengine ni madaktari, wengine ni mainjinia, wote ni vijana wasomi, wanaelewa kabisa. Hamaki yao kubwa ni kwamba hatukatai kulipa ushuru, lakini tunataka kujua ushuru huu utatumika vipi, ushuru huu utatufaa vipi. Nikiwa nalipa ushuru kama kijana, je, nikienda hospitali nitapata madawa? Haya ndo masuala muhimu wanaozungumzia.
Mtazamaji wa nPoint, mpaka hapo sina la ziada. Ni kushukuru wewe ambaye umefuatilia matangazo haya kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tukutane kesho kwa habari zitakazoendelea. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine.